Tuelekee shambani sasa ambako katika juhudi za kufufua sekta ya kahawa nchini, serikali imezindua kamati ya kuongoza mpango wa ufufuzi wa kahawa kwa kaunti za Embu, Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga. Hatua hii ikiwa sehemu ya mageuzi yanayolenga kuongeza uzalishaji wa kahawa, kuboresha usimamizi wa sekta hiyo na kuinua mapato ya wakulima.
Uzalishaji wa kahawa nchini Kenya umepungua kwa takribani asilimia 60 katika muda wa zaidi ya miongo 3 iliyopita. Hali hiyo imesukuma serikali kuanzisha mageuzi makubwa yanayolenga kufufua sekta hiyo ikiongozwa na waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Wycliffe Oparanya. Akizungumza mjini Embu, Oparanya amesema kuwa serikali imetekeleza mageuzi makubwa katika sekta hiyo. Mageuzi hayo yanalenga kushughulikia changamoto zinazokumba sekta ya kahawa nchini na kupiga jeki ukulima wa kahawa.
The governance issues within the cooperative societies is what made coffee production in this country suffer. So the bill addresses the corporate governance issues. Secondly, it aligns responsibilities between county governments and national government, and also it creates structures, proper structures for cooperative movement.
Oparanya anasisitiza kuwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika ambao uko katika hatua ya kuwa sheria baada ya kupitishwa na Bunge la Taifa pamoja na Seneti, serikali inalenga kuweka msingi imara wa kisheria utakaoimarisha uwazi, uwajibikaji na usimamizi bora wa sekta hiyo.
The first one is the cooperative bill before the National Assembly and the Senate. Already this document, the bill has passed through the National Assembly, it has also passed through the Senate. And now it is at the mediation stage in the National Assembly, and according to the mediation regulations, in 60 days, that mediation should have been resolved.
Waziri huyo alisema kuwa kuanzishwa kwa kamati za kuongoza mpango wa ufufuzi wa kahawa katika kaunti zote zinazolima kahawa kutaharakisha utekelezaji wa ajenda ya kufufua sekta hiyo na kuhakikisha wadau wote wanashiriki kikamilifu.
Secondly, we have also the Sacco Societies Act Amendment Bill 2008, which is already before so Parliament, that is now looking on the issues of funding within various sectors of the cooperative movement. So these bills are actually going to create a lot of reforms within the coffee movement.
Mageuzi hayo yatarudisha imani ya wakulima katika sekta ya kahawa, kuongeza mapato na kuirejesha Kenya miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa uzalishaji wa kahawa duniani.